Bana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, huku tukiendelea kuripoti kutokea visiwani Zanzibar. Nimekutana na Lete Mzungu hapa, naye mapema ameshafika katika eneo hili hapa. Mambo vipi kwanza?
Mambo poa, mambo shega, naona tumeshawasili Zanzibar. Tumevuka maji, tuko Zanzibar, Zanzibar ni njema na tumefika hapa.
Zanzibar ni njema?
Zanzibar imetulia na watu wanaendelea kumiminika. Yaani Zanzibar imechangamka vibaya mno, utafikiri tuko Dar.
Bwana, mimi nilipofika juzi nikaambiwa uwanja umejaa. Hii yote ni nini? Ina maana wana Zanzibar wana shauku ya kumuona mnyama Simba?
Wana shauku kubwa sana na ndio maana toka juzi uwanja umejaa. Kutokana na unajua mashindano haya ya kimataifa, Simba, Yanga wakishakuja huku na kama hivi Simba imekuja, watu wana shauku ya kuiona Simba yao. Na ndio maana Zanzibar toka juzi wamejaza uwanja. Kwa maana hiyo na hivyo wanaingia kila siku magari kutoka maeneo mbalimbali wanaingia. Kwa maana hiyo sisi tumesema kama watu wa Simba Sports Club tunawashukuru wana Zanzibar kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Amani.
Ndio, bwana, hii michuano hii imekuwa kama ya mtoano. Ukishindwa kuchanga karata zako ukiwa nyumbani kama hivi mnavyoanza, basi safari inayofuata huenda ukatolewa. Pengine unamwona mnyama Simba anakwenda kuchanga karata zake vizuri licha ya kuwa uwanja wa New Amaan Complex tulitegemea kumuona Benjamin Mkapa.
Hatua hii yani unatakiwa ushinde kwako. Ndio kama hivi tunaanza huko nyumbani, tunamalizia ugenini. Sisi hatuna budi. Hata hili wachezaji wetu wanalitambua, viongozi wetu wanalitambua. Tunataka tumalize mechi nyumbani kwetu. Hapa hapa Zanzibar. Tunataka tuimalize mechi hapa hapa. Tukienda Afrika Kusini kule sisi tuna relax, tunazuia, tunarudi hapa kuja kucheza finali.
Ili ujihakikishie unaziona goli tatu kama alivyosema semaji.
Hii ubaya ubwela. Hii ubaya ubwela. Yaani sio tatu tu. Yaani wakijikanyaga wale hata nne watapata. Sababu wameshaingia kwenye mdomo wa mamba. Walitegemea tutakuwa Dar es Salaam. Mungu sio Asmani, tumewavusha maji. Ukishavuka maji kuja Zanzibar, wewe umeingia kwenye mdomo wa mamba.
Bwana Stellenbosch nao jana wamefanya mahojiano, tumewasikia wanaonekana kujiamini sana, na hii nadhani ni mara ya kwanza wanashiriki michuano hii, lakini wamepata mafanikio makubwa na hivyo confidence inaongezeka. Mnakwenda kukutana na mnyama Simba ambaye mafanikio haya ameyatafuta kwa muda mrefu sana. Pengine unafikiri itakuwa ni mchezo wa namna gani, pressure ya namna gani hiyo kesho?
Wale lazima kwanza wajiamini, sababu wamekwenda kumtoa mtu Zamalek ambaye ana uzoefu mkubwa kushinda wao. Kwa hiyo ndio maana unaona wanajiamini kwamba na Simba naye watakuja kumtoa. Lakini sisi tulibahatika kumtoa Zamalek vile vile kipindi hicho tunajitafuta. Kwa maana hiyo wale lazima wajiamini. Sasa hapa walipoingia hichi kisiki Zamalek alishawahi kukikwaa. Kwa maana hiyo wewe waache tu wajiamini, lakini cha moto watakiona hapa. Pamoja ile ni timu nzuri, nafikiri na uongozi mzuri, wana tajiri mkubwa, ana pesa nyingi. Hata sisi tuna tajiri bonge moja la tajiri anaitwa Mo Dewji. Kwa maana hiyo sisi tutafanya kia juu chini. Sisi nyumbani kwetu hatutaki kuonewa. Sisi tuna kawaida nyumbani kwetu tuna ile slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu. Lakini sasa hivi tunasema hata Zanzibar, sababu nyumbani na kule bara ni nyumbani, hapa Zanzibar nayo hawatoki.
Bwana, mimi nilikuwa kati ya vitu ambavyo nimezungumza pia na mashabiki kadhaa, wanasema kwamba Elie Mpanzu na ni nyota ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa Simba kwa upande mmoja, kwa namna moja au nyingine inamtegemea kwa asilimia kubwa. Uwanja huu mara yake ya kwanza sasa kwenye pichi hii tunaona aliingia katika dirisha dogo. Mwingine unategemea makubwa kutoka kwa Mpanzu.
Tena uwanja huu ni hatari kwake. Atatembea vibaya mno. Yaani wale jamaa watapata shida kweli kwa Mpanzu. Sababu hii pichi kwanza, yani hii pichi inateleza. Na Mpanzu sehemu yoyote ya pichi nzuri na pichi ya kuteleza, Mpanzu atakutesa vibaya mno. Na hapa wale watateseka vibaya mno. Yaani mimi nategemea Mpanzu mwenyewe kwanza ana chuma mbili. Yeye mwenyewe afu ana artisti mbili za kuwapa watu wafunge.
Chuma mbili za kwa
Yaani wale wameingia da, wameingia pabaya mno. Vibaya mno.
Bwana Dese Mukwala alisemaje? Alisema kwamba anatamani. Nilimuuliza unatamani kwenda kufunga mechi hii? Akaniambia natamani sana, Mungu akinibariki, na hii ni kitu ambacho yeye mwenyewe anaomba afunge ili Simba iweze kuvuka nafasi inayofuata.
Na hilo kwa Mukwala tunalitegemea. Mukwala tunamtegemea sababu ni mfungaji wa magoli ya ajabu ajabu ambao unategemea yafunge anakufunga. Sasa sisi tunaomba mwalimu Hatumpangia kitu kama washabiki wapenzi wanachama, amwanzishe yule mtu. Yule mtu analijua goli, yani ukimwachia sekunde tukakuua. Kwa hiyo Mkwala tunamtegemea, Mpanzu tunamtegemea na wachezaji wengine, lakini yeye kama forward, yeye analijua goli, mashindano haya ashacheza sana, nategemea naye atapata goli. Sisi yule ni kumfunga goli 4 kwenda mbele, tumalize mechi nyumbani, tukienda Afrika Kusini tunafanya hivi.
Bwana kocha Fadlu Davids anafahamu sana Stellenbosch. Pengine hii ni faida kwenu nyinyi kama mashabiki, pia mnajiamini mkiingia uwanjani mkiwa mna confidence kwamba Fadlu Davids hamna mashaka naye.
Tena hatuna mashaka naye kabisa, sababu yeye mwenyewe anataka kipaji chake cha ukocha kiendelee kukua zaidi ya hapa. Ni lazima wale ndugu zake awashughulikie na awatoe, ili hata kule Afrika Kusini wajue kumbe huyu kocha kaenda Tanzania, kumbe kwetu ana thamani. Kwa nini sisi tulimwacha yeye kaenda kuchukuliwa Tanzania hapa, wakati sisi pia angetusaidia hapa Afrika Kusini? Kwa maana hiyo yeye atafanya hivyo na tunaomba afanye hivyo ili baadaye wale kule ndugu zake wamkumbuke kwamba ndugu yetu kumbe alitutoa, na atafanya hivyo.
Kwa hiyo alama tatu muhimu.
Alama tatu muhimu, magoli matatu, na ikizidi tutapata paka 4.
Magoli matatu.
Sababu sisi tunautaka mchezo, tunautaka vibaya mno. Safari tunataka kwenda fainali.
Mbona wengi walizungumza watani pia hii bila kuficha kwamba hii nyinyi mlisema hii tunavuka, lakini wao wakasema ni ngumu mno kwenda kushinda magoli matatu kwa Mkapa itakuwa ngumu, na kweli ilikuwa ngumu, mkashinda mawili, mikwaju ya penalti ikaamua na mkapita.
Tena ilikuwa ngumu, lakini kwetu ilikuwa nyepesi kama mvua isingenyesha. Mvua imenyesha ilituharibia pichi ya uwanja, lakini kama angekutana na mvua haijanyesha hata penati tusingefika. Hata penati tusingefika. Yaani tungewashughulikia wale mapema mno. Sema washukuru tu mvua, tumekwenda nao mpaka penati, Mwenyezi Mungu kajalia. Kamara kacheza penati zile mbili, katunyanyua Tanzania.
Pengine wengi wanaamini ushindi ule uliambatana na kumwalika Boldoza Mwamposa, lakini pia Shehe Walidi. Lakini safari hii tunaona iku nafasi kama hamjamweka mtu labda pale wa kusema kwamba anaweza kwenda kupiga maombi na nini, pengine mnakwenda na nini au bado mnaamini katika lile ambalo limepita?
Tuliwaalika wote wale, Mwamposa alialikwa, Shehe Mkuu alialikwa, na kila mtu alikuja na maombi yake. Mwamposa aliomba sana kanisani kama uliona, na akawaambia waumini wake kwamba kwa mara ya kwanza Simba wamenialika, lakini nawaambia watafuzu. Na kweli tumefuzu, pamoja ya kuja, lakini watumishi wake walikuja. Na hili tunaliendeleza huko aliko Mwamposa kokote na Shehe Mkuu, nafikiri wanaendeleza, na wametuambia kwamba fainali mnakwenda. Kwa hiyo wanaendelea hii ngoma fainali, na wao Shehe Mkuu Mwamposa wanaendelea kuomba na fainali tunakwenda.
Kwa hii ngoma fainali. Kati ya vitu ambavyo MLETE MZUNGU Simba mnatakiwa kuprove long mwaka huu ni kurudi na kombe. Tukiangalia mtani alirudi na medali. Kwa hiyo wewe ukiishia kurudi na medali bado utasema haujavunja rekodi yake, unaiona kombe linakuja hapa Tanzania.
Na sisi tunataka tuvunje rekodi yao. Wao walirudi na medali, wamefika fainali wakatolewa. Sisi tunataka twende fainali, tucheze fainali hapa. Nafikiri tutaanzia ugenini. Hapa nyumbani kwa Mkapa, wewe mwenyewe unajua kombe litabaki hapa safari hii. Tunataka tuvunje rekodi ya mtani wa jadi Yanga. Sisi tunacheza fainali hapa na kombe litabaki nyumbani. Yaani kwa uvumba na ubani, kwa chochote kile, kwa aina ya mpira tutaupanga, kwa mbinu tutazofanya, kwa Mkapa pale tunabaki na kombe.
Una imani na safu yako ya ulinzi, lakini Che Malone tunamwona pia amejiunga na kufanya mazoezi.
Safu ya ulinzi na imani nayo, na ndio iliyotufikisha hapa, pamoja beki wetu mmoja Che Malone alikuwa na matatizo na anaendelea kurecover taratibu, na imani fainali atakuwa iko fiti na tutafanya jambo jema na Tanzania itazizima. Sisi tunachukua kombe ili hatutalala siku tatu pale Msimbazi.
Hamtolala?
Siku tatu. Kama unaona mwenyewe kwamba Yanga akifungwa tu pale Msimbazi huwa kunawaka moto. Na yani hapo mtani kafungwa. Je, tukichukua kombe itakuwa ni hatari.
Kwa hiyo yaani mnakesha siku tatu mfululizo.
Siku tatu tena tutaomba vibali vyote vya polisi, yaani yote kwamba sisi tuna jambo letu. Kwa hiyo hii itakuwa zawadi ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Tanzania uongozi wake wa uliotukuka, Simba ameniletea kombe.
Inaweza kuwa pia zawadi kwa Ahmed Ally, hajawahi chukua kombe bado.
Paka kwa msemaji wetu, msemaji la Kafu, hata yenyewe kuingia nusu finali, ndio maana uliona msemaji wangu alilia kwa uchungu vibaya, sababu anajua kabisa haya nilikuwa nayafanya, nilikuwa nayapigania, naenda nazunguka usiku na mchana silali, nazunguka kuhamasisha watu tupambane tupate. Hii nafikiri sio kulia hivi alivyolia kwa uchungu, safari hii atazimia.
Hata Kutoka kwa kulia tazimia.
Kutoka
Majirani walizimia kuingia robo finali.
Kutoka kwa kulia vile kwa uchungu alipotufikisha hapa, washabiki wake na wapenzi kwa kutuhamasisha kila sehemu. Safari hii mimi naona tazimia. Sisi kombe tunabeba.
Ah?